Uhali gani mwanasoka mwenzangu, karibu tena katika jukwaa la michezo ili tuangazie yale yote yanayojiri viwanjani. Basi kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu. Na kama ilivyo ada kwetu sisi, tunamulika soka, tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika, kama vile ligi kuu kutoka maeneo mengine kila pembe ya dunia kama vile England, Spain, French, Italy, Tanzania, Saudi Arabia na kwingineko kote duniani. Mfano La Liga Santander, Serie A, English Premier League, Saudi Pro League pamoja na NBC Premier League ya hapa hapa nchini Tanzania bara. Hivyo basi tunakwenda kuangazia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kuanzia nafasi ya kwanza hadi nafasi ya mwisho ya msimamo wa ligi kuu kwa kuangalia jumla ya alama na kila timu, idadi ya michezo iliyokwisha kuicheza tayari pamoja na magoli ya kufunga na kufungwa, na msimamo huo upo kama ifuatavyo. Na moja kwa moja tukiangazia nafasi ya kwanza inashikiliwa na klabu ya Young Africans yenye maskani yake pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, ikiwa na jumla ya michezo 18 iliyokwisha kuicheza na kufanikiwa kuvuna jumla ya alama 44 baada ya kushinda michezo 13 na kusare jumla ya michezo mitano. Lakini klabu hiyo imefanikiwa kutokupoteza mchezo hata mmoja, huku ikiwa na jumla magoli 35 ya faida baada ya kufunga jumla magoli 38 na kuruhusu magoli matatu. Lakini pia tukiangazia nafasi ya pili inashikiliwa na klabu ya Simba Sports Club yenye jumla alama 36 iliyokwisha kucheza jumla ya michezo 17 na kufanikiwa kushinda jumla ya michezo 10 na kutoa sare jumla ya michezo 6. Lakini pia klabu hiyo imefanikiwa kupoteza mchezo mmoja, huku klabu hiyo ikiwa na jumla magoli 20 ya faida baada ya kufunga jumla magoli 26 na kuruhusu jumla ya magoli 6. Lakini pia tukiangazia nafasi ya tatu inashikiliwa na klabu ya Azam Football Club ikiwa na jumla alama 34 baada ya kucheza jumla ya michezo 18 na kushinda jumla ya michezo 8 na kutoa sare jumla ya michezo 10. Lakini pia imefanikiwa kutokupoteza hata mchezo mmoja katika ligi kuu hii ya Tanzania bara. Lakini pia klabu hiyo imefanikiwa kukusanya jumla magoli 18 ya faida baada ya kufunga jumla magoli 23 na kuruhusu jumla ya magoli 5. Lakini pia tukiangazia nafasi ya nne inashikiliwa na klabu ya JKT Tanzania ikiwa na jumla alama 29 baada ya kucheza jumla ya michezo 18 na kushinda jumla ya michezo 7 na kutoa sare jumla ya michezo 8 na kupoteza michezo mitatu, huku klabu hiyo ikiwa na magoli 3 ya faida baada ya kufunga jumla magoli 20 na kuruhusu magoli 17. Lakini pia tukiangazia nafasi ya tano inashikiliwa na klabu ya Singida Black Stars ikiwa na jumla ya michezo 18 iliyokwisha kuicheza na kufanikiwa kushinda jumla ya michezo 8, kutoa sare michezo 4 na kupoteza jumla ya michezo 6, huku klabu hiyo ikiwa na jumla magoli 20 ya kufunga na kuruhusu jumla magoli 19 ikiwa na faida ya goli moja mkononi ikiwa na jumla alama 28. Lakini pia tukiangazia nafasi ya sita inashikiliwa na klabu ya Pamba Jiji kutokea jijini Mwanza ikiwa na jumla ya michezo 18 iliyokwisha kuicheza tayari na kufanikiwa kushinda jumla ya michezo 6, kutoa sare michezo 8, kupoteza jumla ya michezo 4, huku klabu hiyo ikiwa na jumla magoli 29 ya kufunga na kuruhusu jumla magoli 17. Lakini pia imefanikiwa kuwa na faida magoli mawili. Lakini pia klabu hiyo imefanikiwa kuvuna jumla ya alama 26. Lakini pia tukiangazia nafasi ya saba inashikiliwa na klabu ya TRA United kutokea pale mkoani Tabora yenye jumla ya alama 24 ikiwa na jumla ya michezo 18 iliyokwisha kuicheza na kufanikiwa kushinda jumla ya michezo 6, kutoa sare jumla ya michezo 6 na kupoteza jumla ya michezo 6, huku klabu hiyo ikiwa na jumla ya magoli 19 ya kufunga na magoli 18 ya kufungwa, klabu hiyo ikiwa na faida ya goli moja mkononi. Lakini pia tukiangazia nafasi ya nane inashikiliwa na klabu ya Dodoma Jiji yenye maskani yake pale jijini Dodoma yenye jumla ya alama 24 ikiwa na jumla ya michezo 18 iliyokwisha kuicheza na kufanikiwa kushinda jumla ya michezo 6 na kupoteza jumla ya michezo 6 na kusare jumla ya michezo 6, huku klabu hiyo ikiwa na jumla ya magoli 17 ya kufunga na magoli 18 ya kufungwa.
Lakini pia tukiangazia nafasi ya 9 inashikiliwa na klabu ya Mtibwa Sugar yenye jumla alama 23 ikiwa na jumla ya michezo 18 iliyokwisha kuicheza na kufanikiwa kushinda jumla ya michezo 5, kusali jumla ya michezo 8 na kupoteza jumla ya michezo 5, huku klabu hiyo ikiwa na jumla magoli 15 ya kufunga na kuruhusu jumla magoli 19. Lakini pia tukiangazia nafasi ya 10 inashikiliwa na klabu ya Namungo Football Club yenye jumla alama 22 ikiwa na jumla ya michezo 18 iliyokwisha kuicheza na kufanikiwa kushinda jumla ya michezo 5, lakini pia imefanikiwa kutoa sare jumla ya michezo 7 na kufungwa jumla ya michezo 6, huku klabu hiyo ikiwa na jumla ya magoli 16 ya kufunga na kufungwa magoli 19. Lakini pia tukiangazia nafasi ya 11 inashikiliwa na klabu ya Mashujaa Football Club ikiwa na jumla ya michezo 18 iliyokwisha kuicheza tayari na kufanikiwa kuvuna jumla ya alama 20 baada ya kushinda jumla ya michezo 4, kutoa sare michezo 8 na kupoteza jumla ya michezo 6, huku klabu hiyo ikiwa na jumla ya magoli 9 ya kufunga na magoli 16 ya kufungwa. Lakini pia tukiangazia nafasi ya 12 inashikiliwa na klabu ya Mbeya City ikiwa na jumla ya michezo 18 iliyokwisha kuicheza na kufanikiwa kuvuna jumla alama 17 baada ya kushinda jumla ya michezo 4 na kusale jumla ya michezo 5 na kupoteza jumla ya michezo 9. Klabu hiyo imefanikiwa kufunga jumla magoli 16 na kufungwa magoli 24. Lakini pia tukiangazia nafasi ya 13 inashikiliwa na klabu ya Coastal Union ya pale mkoani Tanga ikiwa na jumla alama 16 baada ya kufanikiwa kucheza jumla ya michezo 18 na kufanikiwa kushinda jumla ya michezo 3, kutoa sare jumla ya michezo 7, kupoteza jumla ya michezo 8. Lakini pia klabu hiyo imefanikiwa kufunga jumla ya magoli 13 na kuruhusu jumla ya magoli 21. Lakini pia tukiangazia nafasi ya 14 inashikiliwa na klabu ya Fountain Gate ikiwa na jumla alama 16 baada ya kufanikiwa kucheza jumla ya michezo 18 na kufanikiwa kushinda jumla ya michezo 4 na kutoa sare jumla ya michezo 4 na kupoteza jumla ya michezo 9, huku ikiwa na jumla idadi ya mabao 8 ya kufunga na mabao 22 ya kufungwa. Lakini pia tukiangazia nafasi ya 15 inashikiliwa na klabu ya Tanzania Prison ikiwa na jumla ya alama 13 baada ya kufanikiwa kucheza jumla ya michezo 18 ikishinda jumla ya michezo 3 na kusale jumla ya michezo 4 na kufungwa jumla ya michezo 11 na kufanikiwa kutia kambani jumla magoli 9 na kuruhusu jumla magoli 22. Lakini pia tukiangazia nafasi ya mwisho ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League inashikiliwa na klabu ya KMC ikiwa na jumla ya michezo 18 mpaka hivi sasa baada ya kufanikiwa kushinda michezo miwili na kusale michezo miwili na kupoteza jumla ya michezo 14, huku klabu hiyo ikiwa na jumla alama 8 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama NBC Premier League. Hivyo basi, kama hii ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, like na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata video zetu.